Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mimi Mhandisi Robert Gabriel, mkuu wa mkoa wa Geita, ninatazama Geita TV Online. Tazama Geita TV Online kujua nini kinafanyika katika mkoa wako. Shiriki pia katika kuleta mabadiliko makubwa ya Geita mpya.
Usisahau kusubscribe, like.
Mwaka 2019 kampeni hakuna. Kwanza kuna upinzani Tanzania?
Haupo.
Uko wapi sasa?
Na hatuutaki.
Uko wapi? Yaani kwa kipindi hiki, kwa serikali hii kuna upinzani ndugu yangu? Uko wapi sasa? Kila pale ukienda nasema mimi narudi CCM. Kila pale ukienda narudi CCM. Tumetoka pale sasa hivi tumepokea kijana pale anasema narudi. Kwa hiyo hakuna. Leo hii tunakwenda kuingia kwenye uchaguzi mdogo. Tunakwenda kwenye uchaguzi mdogo kwenda kufanya kata 79, lakini nyingi ni za wale waliotoka Chadema kuja CCM. Maana yake ni nini? Wanaunga mkono juhudi za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama, shughuli anazozifanya wamesema wanarudi. Ndio maana sasa tunakwenda kufanya uchaguzi wa kata nyingi nyingi sana ambazo madiwani wake wametoka upinzani. Ndio maana nasema mwaka kesho hakuna kampeni. Unafanya kampeni nani? Unafanya kampeni nani? Sasa kwa nini tunaanza kupiga siasa wananchi ambao kimsingi wao wapo kwa ajili ya kufanya kazi? Serikali ya Magufuli imesema wananchi inueni maboma, serikali inawezeka. Italeta mbao, italeta mabati, wataleta misumari. Chama tumeamua tushiriki sisi. Sasa tunaomba ndugu zangu, tushiriki wote, wana CCM na wananchi wote tuhamasishe kushiriki. Inayotekelezwa sasa ni ilani ya CCM. Iwe mwenyekiti wa kitongoji wa Chadema, iwe mwenyekiti wa kijijini wa Chadema, lakini inayotekelezwa ni ilani ya CCM. Sisi wana CCM tukashiriki kwenye shughuli za maendeleo.
Huku eneo lenu sio kwamba ni dogo, si mwisho pale uwanja.
Uwanja. Walipima wakaona kama lina tosha.
Mtafunika na mikoba. Haya baba.
Iko sawa hiyo. Hiyo ndo kaliwa.
Salama, ujambo.
Nimeipiga.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Kwa jina naitwa Godfrey Miti, ni diwani ya kata Buseresere. Niwaombe wananchi wanaoizunguka kata Buseresere, Katoro na wilaya ya Chato, mkoa wa Geita, ninawaomba habari mbalimbali zinapatikana Geita TV. Kwa hiyo ni wajibu wetu kufuatilia habari za maendeleo yetu, changamoto zetu kupitia Geita TV. Ni TV ambayo inafuatilia changamoto zilizoko kwenye vijiji, zilizoko kwenye kata, na mimi natumia fursa hii kuwapongeza, ndio TV ya kwanza kutembea katika kata ya Buseresere ikitafuta changamoto zilizopo kwenye maeneo yetu, ikitafuta maendeleo tuliyoyafanya katika kata yetu ili iweze kufanyika na maeneo mengine waweze kujifunza kupitia kata ya Buseresere. Kwa hiyo ni vema kila mwananchi wa Buseresere akaithamini Geita TV kwa ajili ya kupata habari ambazo zinatulenga katika maisha yetu.
Usisahau kusubscribe, like na comment.